Kofi na vigelegele wafanyakazi.
Cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, yaani kutoka Julai 2022 mpaka Aprili hii ambayo tumeimaliza mwezi huu, serikali imeweza kutoa fedha takribani bilioni 5.099, yaani bilioni 5 na milioni 99 katika kulipa ni malimbikizo, kulipa mishahara, fedha za usafiri na mambo mengine mengi. Haya yamefanywa tu katika mwendelezo wa kuzingatia ni namna gani serikali inaendelea kuwajali wananchi wake. Kwa hiyo kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutaka wakati serikali inaendelea na ulipaji wa malimbikizo na fedha zingine ambazo tunadai, ni vyema na sisi wenyewe tukaendelea kutimiza wajibu wetu wa kufanya kazi kwa bidii. Lakini pamoja na hilo, limezungumzwa changamoto nyingine kuhusiana na masuala mazima ya kupunguza kodi. Nami niungane nanyi, kwa kweli pamekuwa pana changamoto, lakini serikali yetu sikivu inaendelea kulifanyia kazi. Na mimi ninaomba nitoe rai hapa. Tunajua wote tunatamani kusikia kile kinachoendelea mkoani Morogoro. Ni vyema sasa tukimaliza shughuli yetu hii twende tukajitege na tutege masikio yetu kusikiliza ni kipi kinachoendelea kule Morogoro. Lakini naamini Mheshimiwa Rais ni rais msikivu na ataendelea kuifanyia kazi hii. Inawezekana ikawa sio mwaka huu, lakini mwakani na miaka mingine itaendelea kupunguza kadri anavyoona inafaa. Lakini pamoja na hilo, imezungumza changamoto ya masuala ya afya na usalama pahali pa kazi. Nami niungane na msoma risala. Ni kweli kuna baadhi ya changamoto hii inajitokeza hususani kwenye makampuni na baadhi ya taasisi, watu wetu kutozingatia masuala mazima ya usalama na afya mahala pa kazi. Kimsingi ninaomba niwakumbushe hili jambo lipo kisheria, na ukipitia sheria ya OSHA namba 30 ya mwaka 2003 imeeleza wazi kabisa. Kuna changamoto nyingine imezungumzwa ya masuala mazima ya mikataba. Hili nami kama sehemu ya wakuu wa wilaya ninaomba niungane nanyi. Ofisi zetu kwa kiwango kikubwa, kuna wakati mwingine zimekuwa zinapokea idadi kubwa sana ya watumishi wakiwa wanadai mikataba yao kuto kupewa kwenye maeneo yao ya kazi. Ninawaomba, tumepata fursa ya kuwa na waajiri hapa, ni vyema sasa tukajua mikataba ni takwa la kisheria. Ni vyema sasa tukahakikisha kila mwajiri anakuwa na mkataba, hususani wale waajiriwa ambao ni vibarua wanakuwa na mikataba, na hii mikataba iweke wazi. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, yapo makampuni ambayo hawataki kutoa hii mikataba. Unapofanya hivyo unakiuka sheria. Kwa hiyo niwaombe waajiri, niwaombe wenzetu wa leba, tutengeneze utaratibu wa kupita mara kwa mara na kufanya majadiliano na hao wafanyakazi, tuone kama waajiri hawatoi mikataba, basi tuchukue hatua stahiki kwao. Lakini pamoja na hilo, imezungumzwa changamoto nyingine ya ucheleweshaji wa mafao. Hapa pana mambo makubwa mawili. La kwanza, wapo waajiri ambao wanawakata wafanyakazi na mafao yao hawayapeleki kwenye mifuko ya hifadhi. Lakini la pili, wapo ambao hawakati kabisa.
Tanga tunazo changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu ya kazi. Maombi yetu kwa serikali ni kuingilia kati changamoto hizo na kutafuta namna bora ya kuzitatua. Changamoto hizo ni pamoja na zifuatazo. Moja, afya na usalama mahali pa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya waajiri hawafuati sheria na kanuni za afya na usalama mahali pa kazi. Kwa mfano, tumeshuhudia hivi karibuni kumeanzishwa kwa miradi mingi ya ujenzi pamoja na viwanda. Katika sekta hizo, baadhi ya waajiri hawawapatii wafanyakazi vifaa vya kujikinga dhidi ya hatari zitokanazo na kazi wanazozifanya. Aidha, tumeshuhudia matukio ya kikatili wanayofanyiwa watumishi yanayosababishwa na waajiri na watumishi hao. Tunaiomba serikali kuingilia kati swala hili ili kupata ufumbuzi wa kudumu. Mbili, mikataba ya ajira kwa wafanyakazi na hali ya ajira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunaishukuru serikali kwa kuagiza waajiri wote nchini kuhakikisha wanawapatia wafanyakazi mikataba ya ajira kwa mujibu wa sheria. Baadhi ya waajiri hasa wa makampuni binafsi, mahoteli na majumbani bado wanaendelea kukaidi kuwapa mikataba ya ajira wafanyakazi wao na kutoa mikataba maalum wakati kazi ni endelevu. Aidha, waajiri wengine wanatoa mikataba isiyofuata sheria, wanatoa mikataba ya muda mfupi kama vile wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja hadi miezi 3 kwa kazi endelevu, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Pia baadhi ya waajiri hutumia mawakala wa ajira wasio rasmi kuwa sehemu ya waajiri. Hali hii inasababisha wafanyakazi kupoteza stahiki zao wakati wanapata matatizo na kukosa stahiki zao.
Ni kwamba tuna kero nyingi, lakini haziwezi tukazieleza kila kero, ila kero kubwa ambayo mimi binafsi inanigusa ni swala la kikokotoo. Ili swala linatakiwa lifanyiwe kazi kwa undani sana, kwa sababu linatuumiza sana hasa sisi ambao tunakaribia kustafu, alafu tunajikuta tunaenda kupata kiduchu ambacho hakituwezeshi katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wa bunge walifanyie kazi kweli kweli.
Na vyama vya watumishi tofauti tofauti vinatukutanisha. Na kikubwa zaidi ambacho natamani zaidi hii siku iendelee kuwepo ni kwa sababu tunapata nafasi ya kusema vile vitu vilivyopo mioyoni mwetu ama tunavyovitaka kupitia zile jumbe mbalimbali tunazoziweka kwenye mabango. Maanake pale tunajielezea nini tutajisikia ndani, nini kiboreshwe, nini kiongezwe, nini kipunguze kupitia yale mabango. Kwa hiyo hii siku ni muhimu sana na iendelee kuwepo, iendelee kuadhimishwa kwa sababu watumishi tunapata fursa nzuri ya kusema ya kwetu ya moyoni, tunapata fursa nzuri ya kuwa pamoja, tunapata fursa nzuri ya kukutana, kufahamiana, kufurahi kwa pamoja.
Ombi langu kwa serikali ninaloomba mimi, basi wafuate zile sheria zote zinazotakiwa kwa ajili ya mtumishi, kanuni zinazotakiwa, ampe masilahi mazuri, asijali tu uwajibikaji, ajali pia yule anayewajibika anaishi vipi, apate mshahara mzuri. Unajua hivi sasa mfumuko wa bei ni mkubwa, kwa hiyo mshahara ni ule ule. Kwa hiyo angalau ukiongezwa mfumuko wa bei hata ukenda, tunakwenda sambamba nao, na ninaahidi kwa serikali kwamba sisi tutaendelea, tutachapa kazi kama Watanzania. Idume serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.